Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa CJ Online TV, na tupo na exclusive interview na tupo na Enock Bella, na wengi pia wanamfahamu kwa nyimbo zake kali ambazo amezifanya ikiwemo Loko Loko na nyingine nyingi pia ambazo amezitoa ikiwemo Tamu ambayo amefanya na Wele kutokea kule nchini Kenya. So tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu na tuweze kufahamu mengi zaidi. Cha kwanza tunaanza kuangalia kwa Enock Bella. Tumekuwa tunaona wasanii wengi sana ambao wanaofika Dar es Salaam, hasa wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ndio ambao wanafanya vizuri zaidi. Tuanze kuangalia kwa upande wako, wewe ni mzaliwa wa Dar es Salaam ama Dar es Salaam umefika?
Mimi si mzaliwa wa Dar es Salaam. Mimi nimetokea Zanzibar. Mimi ni Makonde, lakini Makonde ambaye amezaliwa Zanzibar, ukoo wangu wote mimi unapatikana Zanzibar. Na Dar es Salaam ni kwa ajili tu kuja kutafuta kama ulivyokuwa unasema hapo. Na mara nyingi inavyokuwa, unajua siku zote wenye wageni ndio ambao wanajenga mji. Sijui unanielewa? Ehe, kwa sababu wenyeji unaweza kusema labda wanakuwa kama wameridhika hivi, lakini kwa wageni inakuwa ni rahisi wao kutengeneza mji kwa sababu wamekuja kutafuta kitu ambacho kila mtu anahitaji. Na ndio maana umeona Dar es Salaam kuwa ni mji ambao mara nyingi umekuwa ni wa watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti kuja kuunda vizuri tu ile Dar es Salaam, kwa sababu ni sehemu ambayo ya makutano ya watu ambao watu kutoka sehemu tofauti tofauti wanakutana ili kuja kutengeneza biashara, kutengeneza pesa, kutengeneza vitu tofauti tofauti pia ambavyo vinawakidhi wao kwenye mahitaji yao ya kila siku.
Na tuanze kuangalia hapa Dar es Salaam umefika lini hasa?
Yeah. Dar es Salaam bwana, da, mwaka 2000 nakumbuka. Mwaka 2000, na nilikuja na babangu, mamangu, bro wangu na mdogo wangu. Yeah, na mdogo wangu wa kiume. Na kikubwa ambacho kilichoweza kutufikisha kwanza Dar es Salaam, kwa sababu babangu mimi alikuwa amehamishwa kikazi Dar es Salaam na alikuwa amepangiwa kazi Dar es Salaam, na akaona bora achukue familia yake yote kwa sababu aliambiwa kwamba utakaa muda mrefu Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa akaona bora aondoke na familia yake yote arudi nao Dar es Salaam. Yeah.
Watu wengi wanakufahamu kama Enock Bella. Jina lako halisi unaitwa nani? Na tufahamu pia umezaliwa wapi? Ni Zanzibar kwenyewe ama Zanzibar pia mlienda?
Mimi naitwa, wazungu wananiitaga Enoch Deogratius. Wazungu, lakini Kiswahili naitwa Enoch Deogratus. Si Deogratus, ha. Na Zanzibar mimi nimezaliwa Mnazi Mmoja, hospitali kwa Mnazi Mmoja, lakini nikakulia Nyerere pale, baada ya kutoka Nyerere mjini Magharibi, mjini Kaskazini, lakini baada wilaya Kaskazini, baada ya kutoka hapo nikaja Mboriborini, lakini ndo wilaya ya Magharibi. Umeona, lakini ukoo wangu mimi unapatikana kijiji kimoja inaitwa Chwaka. Umeona, Yaani ukiwa pale, ukiwa town pa kufika Mwembeladu pale bwana, kusema bwana mimi naenda kwa Mzee Hamisi bwana. Mzee Hamisi ambaye ndo babu yangu mimi, ila yeye ni marehemu kwa sasa, amefariki mwaka jana, lakini ndo maarufu. Kwa hiyo mimi ndo mzao wa kule kabisa kabisa.
Okay, hapo umetuacha kidogo. Enoch, lakini babu ni Hamisi. Tunataka tujue hapo Islamic au Christian?
Kwanza kuna jambo moja. Babu yangu mimi mzaa mama ndo maana ndo Mzee Hamisi, lakini naweza kusema walimpatia jina la Mzee Hamisi kwa sababu jinsi alivyo tu na muonekano wake ana asili ya Uislamu. Yaani ukimwangalia tunasema kabisa na mara zote alikuwa anavaa, yeye alikuwa anavaa baraka shirt. Lakini yeye anaitwa Agostino Mzuri. Umeona? Watu wakamuita jina Hamisi, yani Mzee Hamisi, Mzee Hamisi, Mzee Hamisi, Mzee Hamisi. Na kwa sababu yeye mara nyingi alikuwa anaenda Tanga, kutoka Tanga aenda Pemba, kwa sababu yeye awali alikuwa Tanga. Baada ya kutoka Tanga walimpatiaga jina hilo Hamisi. Baada ya kutoka hapo yeye Tanga akaendaga Pemba. Pemba akakutana na bibi yangu mzaa mama, basi huko nao akaanzisha maisha yao huko, akazaa huko watoto, ndo mama yangu mimi mzazi na mama zangu wadogo nini. Kutoka hapo akaja Unguja, sasa ndo amekuja tena Zanzibar. Baada ya hapo basi ndo mwisho wa siku na sisi tukawa tumezaliwa tena, ndo hivyo. Haya.
Okay, mchongo wa kuingia Yamoto Band ulikuwaje? Tumeona kuna wasanii wengi sana ambao wako Dar es Salaam na wewe ni mgeni kutokea Zanzibar. Mchongo wa kuingia Yamoto Band ilikuwaje?
Haikuwa kibarua rahisi sana, lakini haikuwa kibarua kizito sana kufika Yamoto Band, kwa sababu kabla ya Yamoto Band, Yamoto Band ni zao lililotoka Mkubwa na Wanawe.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa Mkubwa na Wanawe, lakini Mkubwa na Wanawe niliingia vipi? Mkubwa na Wanawe awali mimi nilikuwa nasoma wakati naingia sekondari nilikutana na Aslay. Ehe, kwa hiyo Aslay kipindi hiko yeye ndiye alikuwa ni mdogo tu, lakini alikuwa pale na walimchukua kufanya kazi pale kwa sababu kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Dula Yeyo. Umeona eh? Huyo Dula Yeyo ndo alimchukua Aslay kumpeleka pale Mkubwa na Wanawe, Mkubwa na Wanawe before ya moto. Ehe, kwa sababu ya moto imezaliwa na Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo sasa wakati amempeleka pale akawaimbia nini, wakampenda, Mkubwa alimpenda kipindi hiko, akamwambia basi atafanya kazi hapa. Kwa hiyo Aslay alikuwa anasoma shule moja sekondari pamoja na mimi. Japokuwa mimi nimerudia rudia sana madarasa huko nyuma, ni mkubwa lakini nikajikuta tena nakutana tena na madogo wengine. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa naimba imba sana. Mimi awali nilikuwa ni dancer. Umeona eh? Kwa sababu mimi napenda sana muziki kuliko kitu kingine. Mimi nilikuwa ni dancer, baada ya dancer yule baadaye nikawa napenda sana kuimba imba kwa sababu mzee wangu pia alikuwa hapendi mimi kuonekana mara nyingi kwa na dance dance kwa sababu nilikuwa nadhulumiwa mara kwa mara. Kwa hiyo akaona bora niingie kwenye harakati za kuimba. Na yeye ni mtu ambaye aliweza kunishauri badilisha kitu kingine cha kufanya. Umeona iko hakina mafanikio lakini shule tu usiache. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda shule na deal na shule lakini na deal pia na vitu vingine ambavyo kama vya future ya baadaye. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuimba imba wakati niko school, kwa nikakutana na Aslay. Tena Aslay yenyewe akakutanishwa na Enoki kwa sababu akaniambia bwana kuna mtu fulani darasa fulani anaimba imba sana na yeye. Basi nikutanishe naye. Basi wakanikutanisha naye. Kwa hivyo tunabadilishana mawazo hivyo. Kwa hiyo baadaye yeye ndo mtu ambaye alisema bwana, ananiambia bwana bro, mimi niko kuna kitu niko sehemu fulani hivi, kuna kituo kinaitwa Mkubwa na Wanawe ina bado hakijaanza kupokea wasanii. Lakini mimi nikilazimisha wewe uwepo hapa unaweza ukawepo kwa sababu mimi wananiamini sana na wananipenda. Na pale mimi ndo kijana, ndo msanii mdogo kuliko wasanii wote kwa sababu pale kulikuwa wasanii wengi wakubwa wakubwa na walikuwa pale kipindi hiko. Kwa hiyo nikamwambia basi haina shida, naye akaanza kuniombea pale hivi na hivi. Mwisho siku na mimi nikapokelewa, akaniambia kwamba utakuja basi, akanielekeza mpaka sehemu yenyewe. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kuelewa kwa haraka kwa sababu ni mbali, ni Mikoroshini. Alafu mimi kipindi hiko, ya, alafu mimi natokea kipindi hiko nishakaa sana kwa sababu mwaka 2000. Hiyo ilikuwa ni kipindi hiko tena ni mwaka 2007. Umeona eh? Mkubwa naye 2007 kwa sababu baada ya yote yale nilikuwa Keko, baada ya kutoka Zanzibar nilifikia Keko, baada ya kutoka Keko nikaja Chang'ombe, kutoka Chang'ombe nikaja sehemu moja inaitwa Mtayombo karibu Mikoroshini. Kwa hiyo kuitafuta ile Mikoroshini sasa ikawa ni changamoto sasa. Mikoroshini ipate wapi? Bwana unavuka barabara unaenda mbele huko kwa mimi nikawa sasa kila siku na ruti zangu kwenda kuitafuta Mikoroshini. Nilipopata Mikoroshini nikatafuta Mkubwa na Wanawe wapi ilipo. Umeona? Nikaa natafuta, kuna siku nakumbuka nikaelekezwa bwana sehemu fulani pale, kaulize wale jamaa pale, kumbe kwenye wale vijana wanapokaa pale nyuma yake ndo Mkubwa na Wanawe. Sasa nimefika pale nimekuta masela kibao. Yaani wauni. Sasa nimefika pale kabili akaanza nikauliza, wewe dogo unafanya nini? Nikamwambia sasa nienda kufanya nini? Njoo kwanza. Nikataka kukimbia lakini naye anaweza kanikimbiza. Nikabidi
Lakini wewe kama wewe mara baada ya kuona watu wako pale camp nini wanakwambia dogo njoo, kama ulikuwa katika hali gani kwanza?
Kwanza ilikuwa ni kwenye wasiwasi. Nilikuwa najiuliza hawa jamaa wanahitaji nini? Mimi sina mchongo nao, mimi natafuta Mkubwa na Wanawe. Hawa. Lakini baada ya kufika pale akaniuliza mbona unahitaji nini kwa mdogo wetu? Mbona unaona zunguka zunguka sana? Nikamwambia bana mimi natafuta Mkubwa na Wanawe. Dai, Mkubwa na Wanawe mwanangu ushafika, hao wote hapo, hapa anapajua huyu anapajua, pajua huko. Yaani baada wananiambia kwamba hapa nyuma zunguka, akaniambia huko, kwanza wewe unaimba. Tuimbie kwanza. Ikabidi nianze kuimbia wauni. Kabidi niimbe, nikaimba imba, lakini baadaye akaniambia da, haina noma basi mtisha basi twenzetu, akanipeleka. So awali ya kwanza nilienda nikamkuta Aslay akanikaribisha. Lakini nikamkuta Sulesh kipindi hiko, nikaimba mara ya kwanza, akaniambia imba, akaniambia bana kuna kitu una nini? Una hisia. Hisia ya muziki sina, ikabidi niondoke. Mara pili nikarudi, akaniambia bado hisia una. Nikataka kujua hisia ni nini. Akanielekeza hisia ni hivi, lakini bado nikasijamuelewa, nikaondoka. Nikarudi kama mara ya nne ndo narudi tena kwenye huo mwaka 2007. Nikarudi tena. Kurudi tena ndo kipindi ambacho mimi napokelewa. Kwa hiyo ikawa ni kwanza furaha kwangu kwamba tena leo nikaribisha alikuwa ni Chambuso na Mkubwa. Kwa hiyo akaniambia bana karibu.
Watu wengi sana wanapokuwa wanaambiwa kwamba huna hiki, huna hiki, wanajikuta wanakata tamaa. Tuambie wewe sababu gani ambayo ilikuwa ni sababu ya wewe kuhakikisha kwamba haukati tamaa? Kila unaporudi unaambiwa bwana kitu fulani huna, kila unaporudi kitu fulani huna. Kipi hasa ambacho kilikupa ujasiri?
Kwanza mimi siku zote mimi nimekuwa mtu wa kujifunza. Mimi sio mwalimu na mimi sio fundi, bali mimi najifunza siku zote. Kwa hiyo mimi Nikaona ile ni mojawapo ya mimi kujifunza. Kadri unavyoniambia bwana fanya hiki fanya hiki, nazidi na mimi kukomaa kwenye kile kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo hata siku moja sikuwa na hiyo uthubutu. Na mimi katika maisha yangu sina uthubutu wa kukata tamaa hata siku moja. Isipokuwa mimi nina uthubutu wa kuthubutu kile ambacho mimi ninachokipigania. Kwa hiyo wakati nilipokuwa naambiwa nirudi nirudi nirudi, naambiwa nenda. Mimi nilipokuwa niende, badala ya kwenda kukaa mimi narudi kesho yake. Inaonekana msumbufu, lakini katika usumbufu wangu ulinizalia matunda ya mwisho siku nikapokelewa kwa urahisi tu. Bwana mbona wewe ukija kila siku jana bwana nakuja kuja unamrudisha bwana. Njoo. Unajua kwa sababu alikuwa ananisikiliza, yeye mwenyewe alikuwa ananisikiliza nje, ananisikiliza nje Sulesh. Lakini siku hiyo baada ya kwenda pale sometimes namkuta mkubwa pale ananikaribisha kama akiwa anakula, lakini lengo mimi naenda kuimba, lakini hakuwa na yeye na kutaka labda kunisikiliza. Aliamini kwamba producer ndo anaweza kanisikiliza, lakini mwisho siku yeye ndo baadaye baada kuona mimi kila siku naenda kwa huyu sasa njoo imba, nikaimba, kwa kuimba nikapokelewa basi.
Utofauti wa Mkubwa na Wanawe na Yamoto Band hapa iko vipi hii?
Kwanza Yamoto Band ni mkubwa. Ni mkubwa na nawe, ina maana ni mkubwa ambaye ni Mkubwa Fella. Wanawe sisi alitufanya kama wanawe, lakini tunaingia pale bila mkataba. Tunafanya mkataba wa kiroho kwamba yeye sisi ni watoto wake. Sijui unaelewa? Tulikuwa tunafanya kazi lakini kama na watoto wake. Kwa hiyo alitutengeneza katika misingi hiyo, alikuza kwenye mziki na pia kila siku na mara kwa mara ikawa ni sehemu za kufanya mazoezi. Kabla ya hapo alikuwa hahitaji watu wasanii wawe wengi, lakini baadaye mimi nilipoingia na ikapita muda kidogo akakaribisha na wasanii wengine wengine wakawa wanakuja kutoka sehemu tofauti tofauti na wakawa wana perform vizuri. Basi na ikapitaga mchujo kwa sababu wasanii walikuja kao wengi sana. Umeona mpaka unapata tabu sasa ukisema unapika ugali pale. Yaani kama si harusi basi itakuwa kwenye matanga. Umeona? Kwa sasa baadaye ikapita mchujo, kuna ambao walitolewa lakini kuna ambao tulibaki pale. Kwa hiyo ikawa ni sehemu pekee ya mimi sasa kuaminika, na mimi kila hatua niliyokuwa napewa nafasi nilikuwa nafanya tofauti na vile ambavyo mimi kila siku nipo.
Mlijikuta mmebakia watu wanne, Enock Bella, Aslay, kulikuwa kuna Malomboso pamoja na Beka Flavour. Tuambie we kama ulijisikiaje mara baada ya kubakia wale watu wanne, na mlikuwa watu wengi sana ambao mlikuwa kwenye mchujo na kuja kuipata Yamoto Band?
Unajua kila jambo huwa na sababu zake, na huenda pia kila mtu katika kile ambacho alichokuwa anahangaikia, tulikuwa tunahangaikia kitu hiki kimoja wenda, na kila mtu katika harakati zake alizokuwa anahangaika, huenda tulikuwa tunahangaikia kitu kimoja bila sisi kujua. Kwa hiyo Mungu alifanya kutukutanisha kutoka katika kitu kimoja, kwa sababu hiyo siku si hakuna mtoto ambaye aliweza kuita kwamba jamani nyinyi njooni hapa, nyinyi mtakuwa kundi. Huyu unaelewa? Ni pale pale mkubwa naye, kwa sababu kuna studio ndani ilikuwepo na Shiriko kipindi hiko ndo ametoka Mombasa, ametoka Kenya, ya amekuja na ndo alikuwa anajaribu vyombo. Alikuwepo nakumbuka Beka na Sile alikuwepo studio, walikuwa wanajaribu vyombo. Na Shiriko kwa amepiga beat akamwambia bana nataka mjaribu jaribu. Na ndani kipindi hiko tulikuwepo mimi na Malomboso, kila mtu kwa chumbani kwake tu. Tunaimba imba, tunafanya usafi nini. Baada ya hapo sasa nasikia tunaitwa bwana Mbosso njoo njoo njoo. Mbosso bwana msitoe basi na Bella basi hapo. Msitoe na Bella, lakini sio ile kwamba msitoe mtu fulani kwa sababu tulikuwepo wanne tu, tulikuwa tumebaki siku hiyo na ilikuwa ni asubuhi. Anajaribu vyombo. Kwa bwana njooni basi Bella njoo njoo njoo. Kwa hiyo kaa nafasi. Wakati ninajaribu bwana piteni pita hivi. Bwana fanya hiki fanya hiki. Mimi nilikuwa simbi bezi, nilikuwa naimba kawaida tu kama wasanii wengine, soft tu. Na ndio maana nyimbo zangu za sasa hivi utashangaa kwamba Enock mbona anaimba soft. Mimi mwanzoni nilikuwa naimba hivyo, nilikuwa simbi bezi. Lakini huwezi amini wakati naambiwa niingie vocal room nifanye vocal, nikawa naimba bezi. Yaani automatically nikawa na feel kutoa bezi tu na sitoi sauti nyingine yoyote. Na ndio maana imetokea kanisema mama upendo ukizidi ni noma. Do nilikuwa natoa bezi tu. Sawa wanangu, ikafika pindi wanao kananiambia Enock imba basi sauti yako kawaida ile. Usitoe hiyo. Mimi nikanangania nikanambia mimi nataka nifanye hii. Huenda hii ina kitu kikubwa kuliko kitu kingine. Hii ya tulianza na ile ila ni ya moto mama, mapenzi ya kitoto ile. Ehe, sasa wakati tunafanya ile baadaye Shiriko akamwambia bwana mwacheni hiyo hiyo, ngoja akija mkubwa ataisikiliza. Ya kwa hiyo inakaje kama mbaya atatoa tu. Kweli bwana. Kukaa hivyo bwana, baadaye mchana mchana hivyo kwanza kaja Chambuso. Alipokuja bwana akasikiza akasema mbona bonge moja ngoma. Ngoma kubwa sana, ngoja kwanza. Kwanza akampigia mkubwa, mkubwa njoo kwanza vijana wako wametengeneza bonge la kitu. Alipokuja na mkubwa akasikiza, bwana hii kubwa. Umeona kwamba hii kubwa sana. Kwa hiyo sasa hapa kuna vitu vidogo tunataka vichenjiwe. So akachange kwa vitu vidogo vya Mbosso tu peke yake, akavichange tu pale basi. Kutoka hapa kaondoka nayo akaenda kuwasikilizisha wadau wengine. Wakasema hii ngoma kubwa na vijana Watengeneze tu njia nzuri. Hem, tujaribu kuitoa hii. Kuitoa ndio ile pale, kwa sababu ilikuwa mapenzi ya kitoto ila ni ya moto mama. Kwa kutoka tu watu wakaona da, hawa ya moto rafiki yangu, jamaa ya moto na huwa kinoma ya moto. Kwa ya moto kazaliwa. Kwa mashabiki wenyewe tu wakatupatia jina la ya moto. Kwa hapo ndio ikawa ndo chanzo cha ya moto band.
Wakati mnafanya mziki kama Yamoto Band, kulikuwa kuna vijana tena wengine ambao
Kibao, kwa sababu baada ya Mkubwa na naye ilikuwepo,
na wale Mkubwa naye tuliona walitoa baadhi ya nyimbo kadhaa,
yakatoka makundi mengine kama Salam TMK pale, kama Dada Sita.
makundi mengine Salam TMK, wale Salam TMK ikasemekana kwamba huenda ndo wao walikuwa chanzo cha Yamoto Band kuvunjika. Hii ni ukweli?
Hapana, hapana, wale walikuwa ni wadogo zetu. Kwa hiyo hata hivyo wala asingeweza kutuzidi sisi. Kwa utofauti gani walio nao, eh? Lakini sisi ilikuwa ni sehemu pia ya wale kuanza kufumuka kutoka huko wanakotoka kuja nao, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo sasa ilibidi sasa andaliwe kama makundi tofauti tofauti ili kupunguza wingi wa watu na kila mtu apate nafasi.
Vipi mahusiano ya sasa, Aslay, Mbosso na Beka Flavour, kuna ukaribu wote ambao mnao?
Si kama zamani, hatuna ukaribu kama zamani, lakini ukaribu upo, ukaribu upo, lakini si kama zamani. Unajua sasa hivi tayari watu wameshakuwa watu wazima, tayari kila mtu ana ndevu, kwa kila mtu ana familia, kwa hiyo sasa hivi kila mtu anakuwa anapita katika misingi yake. Yeah.
Tunataka kufahamu management ya Mkubwa Fella mpaka sasa mko nayo sawa na kuna mahusiano mazuri hapo?
Mahusiano yapo, lakini si mahusiano ya kikazi, bali mahusiano kwamba labda mtu anaweza akahitaji ushauri leo, sawa, ataenda ataomba ushauri atapatiwa, lakini kama anahitaji jambo lingine labda ambalo linamtatiza, anahitaji kuipata, kama liko kwenye chini ya uwezo wake anapatiwa. Yeah.
Kuna support ama push yote ambayo mnaipata kutoka kwa wenzako ambao ulikuwa nao ama kwa Mkubwa Fella?
Hapana. Pushing iliyopo ni ya kawaida kama ya wasanii tu kawaida, kama kusapotiana, kama kutoa ngoma, labda mtu akusupport post hivyo basi na pia kingine sio wenyewe tu, kama kuna jambo labda mimi nalihitaji mwenzangu analo, basi ananipatia. Lakini tayari tumeshakuwa kama ni familia. Kwa hiyo mimi labda nikiwa nahitaji jambo au kwa mfano labda Mbosso ana show zake, anaweza kumhitaji Enoki, nitaenda kuperform kwa sababu tayari ni familia. Na labda mtu mwingine, labda hata mimi nina show zangu nimhitaji mtu mwingine aje, tayari na ni familia. Sasa mimi kuna kitu nataka nikione hapa. Mimi na ndugu zangu wote wa Yamoto nisha perform kwenye performance zao katika show zao. Si unanielewa? Nisha perform katika show zao. Si Mbosso, si Beka, si Aslay. Wote nisha perform katika show zao. Nahitaji kuona mimi sasa nitakapoiandaa ile show niseme hii nawaita wanangu, watakuja. Hapo ndo tutakapopata tafsiri sasa ile familia ipo ama haipo.
Na unatamani sana mrudi kama Yamoto Band mfanye kazi kwa pamoja, ama hii unaionaje?
Unajua kilichopita kimepita, au kilichoenda kimeenda. Unajua, na ndio maana kuna kuzaliwa, kuna kuishi, kuna kufa.
Akitokea mtu akasema kwamba sasa nahitaji Aslay, namhitaji Mbosso, namhitaji Beka Flavour na Enock Bella wafanye show ya pamoja,
Inawezekana. Inawezekana. Ya, inawezekana tu. Ni makubaliano tu kukaa chini na kuongea. Inawezekana, hakuna kinachoshindikana.
muziki umekupa mafanikio gani mpaka sasa?
Kwanza mziki umeweza kunipa njia kubwa sana ya kuweza kutambua mziki kwa ukubwa, kwamba mziki huu una njia gani ili kufikia mafanikio. Hilo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu pia ni sehemu ambayo mimi nimeweza kujifunza. Niweza kujifunza kwamba mwanzoni nilikuwa tayari nimeshikwa mkono, lakini baada ya kushikwa mkono kuna nini? Kwa baada ya kuachiwa sasa kuna nini kingine ambacho mimi ningeweza kufanya mwenyewe? Kwa nimejikuta natengeneza empire tofauti tofauti, watu tofauti tofauti kuweza kuhakikisha muziki wangu pia unafika.
Na familia kama familia mpaka sasa hivi inanufaika vipi na sanaa yako?
Cha kwanza, unajua ukishakuwa una jambo la kuzungumziwa tu, basi hata familia pia. Yaani wewe tu ukishakuwa maarufu tu, yaani kitu cha umaarufu tu, basi wewe kuna sehemu moja kama uliwekwa gap moja hivi la kudharaulika, unatoka katika ile gap la kudharaulika. Kwa sababu kuna sehemu watu wanaona kabisa kwamba kweli. Na pia hata katika zile nyumba za tuliotengenezewa zile nyumba za ya moto, ile nyumba yangu pia ni nyumba ambayo nataka nimkabidhi babangu mzazi pia. Iwe ya kwake, mali yake yeye, kwa sababu yeye pia ni sababu ya mimi kuwa hapa nilipo leo. Kwa sasa natamani pia mama yangu angekuepo naye mradi wa share wote, lakini mamangu tayari ameenda. Lakini kwa sababu mzee yupo, pia wadogo zangu wapo, lakini pia itakuwa ni sehemu pia Mojawapo pia kumbukumbu yangu kwake, hata nikifa kesho, lakini nitajua kwamba mwanangu aliweza kunipatia kitu.
Kwa tunatarajia nyumba ambazo mlizopewa kipindi kile, unatarajia kumweka mzazi wako.
Wangu ya, kwa sababu kama Mbosso alishapatia wazazi wake wa
Okay, tuangalie pia familia ya mkeo inakuchukuliaje?
Familia kwanza wakati tunaunda mahusiano kulikuwa akiwaambia bwana, kwanza aliweza kuambia kwamba bwana mimi kwanza alikuwa anamuuliza wewe sasa hivi unakuwa kwa nani, unaishi na nani, wapi? Alikuwa anawaficha mwanzoni, lakini baadaye akaja tu akamwambia bwana mimi naishi na mtu fulani. Wakanambia wale watoto wa Mbeya wale. Tena nakumbuka ndo mkwe wangu anaongea hivyo. Wale watoto wale wa Mbeya wale, yule mwenye kibezibezi yule, afu ndo alikuwa ndo Mbeya wa kwanza yule. Kwa hiyo yule ndo unaishi naye. Ai jamani mwanangu, mimi nitaishi.
Kipindi ambako uko Yamoto Band ulikuwa chini ya watu ambao wanakusimamia. Wewe pia umejipanga vipi hasa kusimamia vijana wengine?
Kwanza ilikuwa ni ndoto yangu kubwa. Hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto zangu nitimize, kwa sababu mimi pia nilitengenezwa. Kwa hiyo katika kutengenezwa na mimi pia nije kutengeneza kitu changu na mimi pia, ili baadaye na mimi nije kujivunia kwamba mimi nilitengeneza kitu, hata kama ikitokea tu bahati mbaya leo hatupo, lakini inakuwa nabaki hii historia kwamba jamaa aliweza kutengeneza kitu fulani akaacha. Kwa hiyo nikaona Simba na mimi nianze kutafuta taratibu taratibu, na kila sehemu waga nikienda katika mikoa na nikienda popote, hata kama mimi nitasafiri nenda nje, lazima niangalie nani ambaye ana kitu kikubwa. Ehe, hata kama kanizidi, lakini ndio kitu ambacho ninachokitafuta, kwamba huwa ana uwezo gani, basi uwezo wake hata kama kwa muda huo sitomfikishia, yani sitomtimizia malengo yake, lakini nimwekea ahadi ya kuja kumtimizia kile ambacho mimi nathubutu. Kwa hiyo mwanzo nikawa nimempata msanii anaitwa TY. Huyu ambaye tunamuona TY Doze, huyu TY Doze. Doze kwanza unajua hata miondoko ya muziki wake, ana miziki, ana miondoko tofauti tofauti, na mimi napenda, na maana hata kusikiza mimi miziki yangu ni tofauti tofauti. Ubaya sipendi msanii ambaye anayedili na kitu kimoja, anayedili kuimba kitu kimoja tu, ladha moja, staili moja, huyo mtu mimi namchukia, kwa sababu kwanza ni rahisi kufifia kwenye game, alafu ni rahisi kupoteza biashara. Ehe, kwa hiyo anayeweza kuwa na vitu tofauti tofauti, huyo unaweza kusafiri naye popote pale. Yeah. Kwa hiyo TY ana kitu cha tofauti, anaimba dance yeye, lakini pia anaimba hizi bongo flavor hizi anaimba, lakini pia ndani yake ana Arabic scale ndani yake pia katika uimbaji wake. Kwa hiyo nikaona si mbaya TY afanye hiki, na akili nikasema a huku mimi sinaitwa kwenye uzinduzi wa filamu, TY na wewe sasa unakaje kwenu, twende. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu twende tukatafute riziki. Kwa hiyo mwisho siku nikawa nimekuja naye.
Ilikuwaje ukampata TY?
TY cha kwanza, TY ni mtafutaji, na katika hatua zake mimi nilikutana naye studio tu. Nilikutana naye studio, nilikuwa nimeenda kufanya ngoma yangu, kuna ngoma yangu nilienda kufanya hivi, kuna studio fulani hivi. Sasa wakati naenda kufanya, nilikuwa kwanza kwa naenda kufanya nilimwambia bwana kuna msanii fulani bwana ne maliza hapo anataka uje kurekodi na yeye. Umeona, kwa sababu yeye alikuwa ameingilia session yangu. Umeona, nikamwambia haina shida, lakini naweza nikamuona huyo msanii. Bwana, sio bwana alikuwa huko nje lakini kazi yake muda wote. Bwana Lakini kwa sababu ya ule ya kile ambacho alicho nacho nikahitaji kumuona. Lakini wakati tunahitaji kumuona amenizidi kiumri TY, lakini kwa kitu ambacho alicho nacho, unajua kusaidiana kuhitajiki umri, na pia na ndio maana unaweza kuona leo kwenye kampuni fulani leo bosi unaambiwa dogo, angalia ambao wafanya kazi wao wana mandevu, unaambiwa wamemzidi mpaka Marehemu Osama. Kwa hiyo mwisho siku nikaona huyu ana kitu tunaweza tukafanya naye jambo. Lakini naye pia alishawahi kutoa kazi zake tofauti tofauti, na nikasikiliza kazi zake nikaona da bro, tunaweza kuenda na tunaweza tukaanza safari yetu wote. Nikasema japokuwa tunaweza kuanza safari yetu, lakini pia katika sehemu zangu naweza kuwa naenda pia na basi naye uwepo jitokeze kuja kufanya. Kwa hiyo tunakuwa tunapeana mashavu tofauti tofauti kama hiyo.
Unawaambia nini mashabiki wako wanaofuatilia muziki wako?
Kwanza waendelee kufuatilia mziki wangu, wasifuatilie vitu vingine, ufuatilie mziki wangu kwa sababu mziki ndo ambacho, yani ndo kitu ambacho kimenikutanisha mimi na wao. Kwa hiyo fuatilia mziki wangu, fuatilia kazi zangu, penda ninachokifanya kuhusu mziki wangu, basi na mimi niendelee kukupenda na mimi kukutengenezea kazi nzuri. Na ni rahisi kuweza kuziona kazi zangu kwa urahisi. Mimi natumia Enock Bella Official Instagram, natumia Enock Bella Twitter, natumia Enock Bella Bella Raymond Facebook, natumia Enock Bella pia TikTok natumia na pia hata ukinisearch tena unaweza kunipata hata kwenye Visket, wanipata kwa Enock Bella pia. Kwa hiyo na pia ili kwenda katika YouTube channel yangu pia ni rahisi bro, ni rahisi sister, ni rahisi mama, rahisi baba. Ni rahisi mimi kuniona ukiwa unahitaji kuona project zangu, nenda kwenye Instagram yangu pale ya Enock Bella Official. Pale kwenye Instagram yangu utaona kuna picha ya kifaru pale. Mimi AKA yangu ni Faru Boy au Faru King Faru, yeah. Kwa hiyo pale utaenda kwenye bio yangu ya Instagram, utaklik itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa Enock Bella. Lakini ukifika pale usisahau kusubscribe, usisahau pia kuweza ku like na kucomment pia, kunipa mawazo nini ambacho tutakuwa tufanye, kwa sababu mimi nikwambie tu, sababu nyingine ya mimi kubadilika pia kutokuwa naimba hizi mara kwa mara kwa sababu pia mashabiki. Kwa hiyo mimi huwaga nasikiliza kile kitu ambacho ya mashabiki wanahitaji nini, kwa sababu wao ndo walaji. Kwa hiyo mimi lazima nijue mimi ninavyopika wanahitaji nini. Nataka pilau au wanahitaji nini ya.
Bwana, sisi tuseme asante kwa ambayo ulipata nafasi na fursa ya kucheck exclusive interview kutoka CG Online TV. Kikubwa na pointi ya msingi, nenda kwenye neno ambalo limeandikwa subscribe upande wa kulia chini, bonyeza hapo na kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, na utakuwa ni wa kwanza kupata notification ama taarifa ambayo itakayokuwa inakufikia hapo. Mimi naitwa Waitume Mashaka, asante pia kwake Lukungu TZ ambaye ameweka mchongo mzima huu leo hii tumeweza kuonekana na kwenye hii exclusive tukiwa na Enock Bella. Tuseme asante na baki hapo hapo.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.